Wenyeji wa maeneo ambako kuna operesheni ya kuwafurusha washambulizi wa mifugo wana chini ya saa 24 kuondoka makwao kabla ya sehemu ya pili ya operesheni hiyo kuanza. Waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki pia ametangaza kuwa serikali itawatangaza wafadhili wa biashara haramu ya wizi wa mifugo na kuwataka raia kushirikiana na polisi katika kuwakamata washukiwa. Mshukiwa mmoja anayesemekana kuongoza tambiko la wezi wa mifugo amekamatwa huku mashambulizi kutoka washambulizi yakiendelea kaunti ya Baringo. Mwanahabari wetu Melita Oletenges na taarifa hiyo.
Bonde la Malaso, kaunti ya Samburu, linaonekana kuwa eneo tulivu, lakini ni kati ya maeneo hatari zaidi iliyonyakuliwa na wezi wa mifugo kama makazi yao baada ya kutekeleza uovu wa mauaji na wizi wa mifugo. Baada ya operesheni kutangazwa Februari 13, Waziri Kindiki anasema kuwa idara ya polisi na KDF imekusanya ujasusi wa kutosha katika maficho ya majahili.
They have decided to live with these people whom we suspect are their kin as human shield in the event, as it is likely, of an engagement with security forces.
Chini ya saa 14 kufikia sasa, raia wanaoishi katika maeneo yaliyotangazwa kwa awamu ya pili ya operesheni wametakiwa kuhama mara moja, kuwawezesha maafisa wa usalama kuingia katika maficho ya majahili.
And any person who is found in the places I've mentioned after tomorrow morning will be dealt with as a bandit suspect. We'll apply the law. We will use whatever means possible to stamp out this problem.
Wanajeshi wa KDF na polisi wamekuwa mstari wa mbele kushika doria na kufuatilia mienendo ya adui hao tangu operesheni hiyo kuanza, kuweka mikakati ya kuzuia mashambulizi katika eneo hilo, japo kwa kukumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara na majahili hao.
The government will circulate the names and photographs of all those we believe are the senior commanders of the bandit network. The government will also offer monetary reward to any member of the public who provides us with information that can help us to apprehend these suspects.
Mtu mmoja ameuawa hii leo na mwingine mmoja kujeruhiwa huko Sambirir, kaunti ya Elgeyo Marakwet, na mifugo zaidi ya 60 kuibiwa. Idadi ya watu waliouliwa katika kipindi cha miezi 7 ni 135, wakiwemo maafisa 20 wa usalama. Pamoja na hayo, Kindiki ametangaza kwamba ndege za usafiri wa ndani hazitaruhusiwa kupaa juu ya maeneo ya operesheni kwa sababu za usalama. Baada ya kutekeleza mauaji na wizi wa mifugo, majahili hurejea hapa katika bonde la Malaso ambapo ndipo makao yao. Lakini sasa Waziri Kithure Kindiki anasema kwamba maafisa wa polisi wakisaidiana na jeshi la KDF watakuwa wanaendesha operesheni katika bonde hili la Malaso pamoja na maeneo mengine yaliyoathirika na utovu wa usalama ili kuwaondoa majahili wanaojificha katika maeneo haya. Melita Oletenges, NTV, nikiwa bonde la Malaso, kaunti ya Samburu.